Tumeghadhabishwa sana na maneno ya gavana wa Nyeri, His Excellency Mutahi Kahiga, ambayo ametaja nyumba yetu ya Maa kwa njia isiyokuwa na heshima. Gavana Kahiga amekuwa mstari wa mbele akipigania watu wake na kusema msiguse mlima. Tunataka pia kuwaeleza kwamba msiguse Wamaasai. The Maa Nation, sisi kama Wamaasai tumekuwa community ya heshima katika taifa letu la Kenya. Tumekuwa community ya uwiano na kwa siku zilizopita tumekuwa marafiki wa siasa wa karibu sana na watu wa mlima. Lakini Gavana Kahiga kuja kutukana Wamaasai, tunataka kumweleza aliyekuwa naibu wa rais Honorable Gachagua afunge umbwa zake zisije zikaume watu wetu. Na maneno ya Gavana Kahiga, tusipopata ombi la msamaha, hatuko tayari katika mazungumzo ambayo former president anaomba Wamaasai wakuwe marafiki wake. Na kwa hivyo tunasimama leo kama jamii ya Maa, kama msemaji wao, kusema matusi kwa nyumba yetu, kama matusi kwa mtu mwingine yeyote Mkenya ama kabila yoyote Mkenya, haikubaliki, haistahili na inalete uchungu kwa wengine na inaharibu uwiano wa kabila za taifa la Kenya. Viongozi hawastahili kuongea kwa njia ambayo inaumiza kabila ingine ama mtu yeyote mwingine, kwa sababu taifa hili ni taifa letu sisi wote. Na kwa hivyo Gavana Kahiga lazima atoe apology kwa Wamaasai vile wametusema kwa njia isiyokuwa na heshima. Asanteni sana.